Why wewe na Mange Kimambi?
Okay, the situation was mimi na Pound and Dollars, we are friends, two close friend. So I guess ni mwaka jana, mwaka juzi, kama sio ni mwaka jana hivi. Yeah. Tulifikia point ya misunderstanding. Sasa katika maisha bana, unajua ni kila mtu ana maisha yake, unajua. Lakini kwa sisi wabongo, ukiwa na rafiki na shoga na wewe ni shoga. Hiyo ipo. Kwa hiyo sasa kuna vitu vilitokea hapo katikati ambavyo vilipelekea mimi na Pound tukagombana. Katika kugombana, watu ninahisi walinifananisha na mmoja ya watu waliokuwa naye kwenye mahusiano. Nahisi kwa sababu hata baada ya kupostiwa maelezo yalivyokuwa ni kama mimi nilikuwa na mahusiano na Pound and Dollars, which is not true.
Ya jinsia moja.
Yes, ya jinsia moja. Kwa hiyo nilishtukizwa na mimi. Nakumbuka hiyo siku nimekaa nyumbani nikapigiwa tu simu ya, ingia kwa Mange uone. Sema what the fuck. Kufika kwa nakuta ni picha yangu iko pale. Nimeandikwa jina kwamba najihusisha na mapenzi ya jinsia moja na Pound and Dollars. So kwa mimi binafsi nilipanic kwa sababu unajua kupostiwa na Mange kwa Tanzania sio kitu cha kawaida.
Mtu mkubwa.
Yeah, yani lazima wewe mwenyewe ukae ujione, sasa.
Na